Ya yote, labda Zitto Kabwe, tupe jiografia ya kisiasa ilivyo ndani ya Tanzania hivi sasa, na kwa hakika jiografia ya utendaji kazi wa vyama vya kisiasa vya upinzani ambavyo wewe ni sehemu yake, ikoje hali halisi?
Nadhani kuna jambo ambalo ni vizuri wa Tanzania walifahamu, kwa sababu toka serikali hii imeingia madarakani wamekuwa na namna tofauti ya kupambana na vyama vya upinzani. Kwa mfano, kwa muda mrefu tumekuwa tukisikia kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, viongozi wake wanakamatwa sana sana, na kuna zaidi ya watu 40 wapo kwenye kesi mbalimbali nchi nzima, viongozi wa ngazi za chini kabisa. Bahati mbaya ni kwamba huwa tunasikia viongozi wa juu tu wa kitaifa, lakini huko mikoani, mawilayani, viongozi wa kawaida kabisa, madiwani, wenyeviti wa matawi na kadhalika, wanakaa ndani kwenye selo za polisi kwa muda mrefu sana. Wa Chama cha Wananchi CUF wamekuwa wakitumia njia za mgawanyiko kuwagawanya uongozi wa Chama cha Wananchi CUF na kuhakikisha kwamba wanadhoofisha upande wa Zanzibar hasa, kwa sababu ndiko ambako wana uoga nako. Na kwa muda kidogo, takriban mwaka na nusu, kwa upande wa chama chetu kimekuwa kidhoofishwa kwa kuchukua viongozi wake. Utafahamu kwamba alikuwa mshauri wa chama ameteuliwa kuwa katibu mkuu, aliyekuwa mwenyekiti wetu wa chama na mgombea urais wa chama ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro. Lakini hapa karibuni pia tumeona aliyekuwa katibu mkuu wa chama akitoka na kwenda Chama cha Mapinduzi. Sasa nadhani wameona kwamba huo utaratibu wa kukidhoofisha chama kwa kuwachukua viongozi wake na wanachama wake waandamizi bado haujafanikiwa, na wameamua kuhakikisha kwamba hatufanyi shughuli. Kwa hiyo tumekuwa sasa watu wa kwenda kuripoti polisi na kurudi nyumbani.
Naam, umezungumzia kuhusu hawa wanachama viongozi waandamizi bila shaka wa chama chako ambao wamewaacheni mkono na kurudi au na kwenda katika Chama cha Mapinduzi kwa sehemu ya serikali wengine. Hoja ambayo wenyewe wanaitoa ni kwamba wanaridhika sana utendaji mzuri wa Rais John Magufuli ambaye pia ni mwenyekiti wa CCM, na kwamba wanaona chama chako au chama chao cha zamani kimepoteza mwelekeo ambao kilikuwa kinao. Mlikuwa ni mwelekeo gani ambao sasa mmeuacha nyinyi?
Labda mwelekeo ambao wangependa sisi tuwe nao ni mwelekeo wa sifia tu na kuacha kukosoa, lakini sisi tulikutana mwezi Januari mjini Dodoma mwaka 2016, siku chache tu, miezi michache tu baada ya uchaguzi, na kutengeneza mpango mkakati wa chama kuelekea mwaka 2020. Na katika mpango mkakati ule tulikubaliana kabisa ya kwamba ni lazima chama chetu kifanye siasa za upinzani. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwamba hayo ni maneno ambayo mtu yeyote lazima ayaseme anapokuwa anaondoka, lakini kiuhalisia kama wewe ni chama cha upinzani Tanzania, huwezi kuridhika hata kidogo kwa mambo ambayo yanaendelea katika nchi. Utakumbuka kwamba sisi tulikuwa wakali mno baada ya uchaguzi wa Zanzibar, na tulikuwa even more radical. Sisi mpaka tulimwita rais wa Zanzibar aliyeko madarakani sasa hivi Dr. Shein kwamba amepindua, amefanya mapinduzi. Kwa hiyo katika mazingira kama hayo, ungetegemea watu ambao wanasema tumepoteza mwelekeo wangeondoka kipindi hicho.
Naam, wakosoaji wako wanasema kwamba Zitto sasa baada ya kwamba ameshaanza kupata vipigo vya mfumo wa kisiasa wa nchi yake, ndio ameanza kutanabahi kwamba kumbe siasa za upinzani si ile mama. Ni kweli kwamba wewe mwenyewe umebadilika sasa baada ya kwamba umepatwa na haya ambayo nakupata na umeacha msimamo wako ambao wanaokukosoa wanasema ulikuwa nao muda wote wa kuegemea tu upande wa maslahi ya serikali?
Hapana, kwanza mimi sijawahi kuegemea maslahi ya upande wa serikali hata siku moja. Mtu ambaye atasema hivyo labda ameanza kuwa kutazama siasa zetu katika miaka ya karibuni tu. Sisi ni miongoni mwa vijana ambao ndio tumekuza kwa kiasi kikubwa siasa za upinzani katika nchi yetu kwa kuibua masuala mazito mazito ndani ya bunge na kuyazungukia katika nchi, kuyajengea hoja kiwango cha kufanya Wananchi na hasa vijana waanze kufuata siasa kwa maana ya sasa. Siasa zangu ni zile zile, ni siasa za masuala, sio siasa za watu, na kamwe sitafanya siasa za kujadili watu. Watanzania wengi wanapenda siasa za masuala na mambo madogo madogo. Kwa hiyo nadhani kwamba
Naam. Naam, kwa hivyo unakusudia kusema Zitto Kabwe kwamba kilichobadilika si mwelekeo wako kwenye siasa isipokuwa ni mwelekeo wa walioko madarakani hivi sasa ukilinganisha na mwelekeo waliokuwa nao waliotangulia hapo kabla.
Na kwamba ni watu ambao hawataki kukosolewa, hawataki kuambiwa ukweli, hawataki mawazo mbadala. Kwa katika mazingira kama hayo ni lazima tukutwe kwenye matata.
Lakini wengine wanasema kwamba sheria ambazo kwa mfano zinatumika hivi sasa kuwarudi nyinyi wapinzani wakosoaji wa serikali zilipitishwa wakati wa utawala wa Rais Kikwete ambaye sasa mnamuona kwamba alikuwa mstahamilivu zaidi.
Ni kweli sheria ya makosa ya mtandao Cyber Crime Act ilipitishwa wakati wa bunge la mwisho la Rais Kikwete. Pia sheria ya makosa ya mtandao ni sahihi, sheria ya takwimu ni sahihi kabisa kabisa. Lakini hiyo haiondoi ukweli kwamba uongozi wa sasa hivi au utawala wa sasa hivi, mimi napenda zaidi kuita utawala, ni utawala ambao unahakikisha kwamba ukiwa na mawazo tofauti huwezi kuwa na uhuru wa kuwa na mawazo tofauti.
Naam, ni mara nyingine ambayo tumefanya mahojiano nayo Zitto, na swala la mwisho ambalo nilikuuliza mara ya mwisho ni kwamba unaiangaliaje ACT Wazalendo? Ilikuwa ni baada ya uchaguzi wa 2010, lakini leo tunaelekea uchaguzi wa 2020, tuna mazingira ambayo tunayo ambao mnayalalamikia. Hasa nikuulize tena mara nyingine, unaiangaliaje ACT Wazalendo kuelekea 2020? Itaweza kuhimili mikiki ambayo inapambana hivi sasa?
Chama chetu kwanza ndio kinakomazwa sasa hivi, na ni wale tu ambao wataweza siasa za upinzani ndio ambao wataendelea kubakia. Kweli mchakato tunaopita sasa hivi ni mchakato muhimu sana sana sana. Hilo la kwanza. Lakini la pili ni lazima utazame ACT Wazalendo katika muktadha mpana wa siasa za upinzani katika nchi yetu. Na sisi kama chama cha upinzani ni dhahiri huko tunakokwenda, ili kuhakikisha kwamba tunaingiza nguvu ya pamoja na kupambana na utawala wa imla, ni lazima kushirikiana na vyama vingine. Tutashirikiana namna gani? Hilo ni jambo ambalo litatokana na majadiliano tutakayokuwa nayo.
Nikushukuru sana tena kwa mara nyingine Zitto Kabwe, mbunge wa Kigoma mjini na pia kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo, kwa kuwa nasi kwenye Kinagaubaga hivi leo ukiwa Dar es Salaam, Tanzania. Asante sana kabisa Zitto.
Nashukuru sana, asante sana.